President, kwanza hongera sana.
Alhaj, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kaifa alhal, ndugu yangu Alwatan, uko salama salmin?
Alhamdulillah, wa kaifa halak? Niko salama.
Vipi mchezo wa leo umeuonaje?
Nashukuru Mungu mzuri, si wewe umeuonaje?
Mimi nilikuwa nautazama kwa heshima na taadhima, mchezo ulikuwa mzuri.
Ehe.
Azam ameonyesha display nzuri, ilikuwa kweli ni finali. Na sisi kama Young Africans tumeonyesha level ambayo tuko. It's another level. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana technical staff, wachezaji wetu, lakini pia mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii. Siku zote wao wamekuwa nyuma ya kutufanya sisi tutafute vizuri zaidi. Wako watu ambao walikuwa wanataka kuiona Young Africans katika ubora huu na ubora leo umeonekana. It's a game plan ambayo imekwenda vizuri pamoja na kuwa chini kwa goli moja. Haikuwa ni kitu ambacho kimeturudisha nyuma kama timu. Tulitafuta matokeo tukayapata na baadaye tukacheza kwa nidhamu. Kwa niwapongeze wachezaji na technical staff.
Inafariji kiasi gani kuwekeza na kuona matunda ya uwekezaji? Young Africans imekuwa inawekeza kwa takriban misimu mitatu sasa na matunda yanaonekana kwenu kama uongozi na hasa wewe kama rais, kwako inakumotivate kiasi gani kuona kwamba unalazimika kuendelea kuwekeza na kuifanya Young Africans kwa bora?
Young Africans katika dhamira ambayo tulikuwa nayo wakati tunaingia mwaka 2000 tulisema kabisa tunaijenga hii timu na tunataka kuwa imara. Huu ndio uimara tunaozungumza. Na hii bado safari haijafika mwisho. Tutaendelea kuboresha kila siku. Unaweza kuona addition ya left back kama Boka. Watu walikuwa hawaelewi vipi anakujaje mchezaji wakati we have a best player kama Lomalisa. With all due respect, alikuwa mchezaji mzuri na amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu. Lakini timu inahitaji kuwa revamped every time. Kila season ongeza wachezaji ambao wana quality watakusaidia kutoka pale ulipokuwa mpaka kwenye level nyingine. Mechi ya finali kushinda goli 4 sio, it's not a joke. Na baadhi ya nafasi hatujazitumia vizuri, yangeweza kuwa madhara makubwa zaidi hapo.
Wakati timu iko nyuma goli moja, kitu ambacho naamini kabisa hata makamu wako wa rais Arafat Haji huko Washington, roho ilikuwa inadunda kuona ni kitu gani hiki, lakini mwisho wa siku timu ikaja ikarejea katika staili yake ya uchezaji na ikafanikiwa kupata magoli 4. Tuachane na hii mechi. Huu ni ujumbe kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo mmedhamiria kufanya makubwa zaidi ya msimu uliopita.
Ya, ni kweli target ya msimu ni zaidi ya msimu uliopita. Msimu uliopita target yetu ilikuwa makundi na tukaweza kuvuka kwenda robo finali. Msimu huu tunavuka zaidi ya makundi, tutakwenda mbali zaidi. Tumwombe Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza wa kila kitu. Huko tunapotaka kwenda atufikishe salama salmin na tukiwa tuna matokeo mazuri. Mchezo wa leo ni tafsiri ya kwamba timu imeimarika, lakini bado kila kitu kinahitaji kuwekwa katika nafasi yake kila wakati. Tunapoendelea kusajili, tunapoendelea kuwaweka wachezaji vizuri, kuwatunza, hiyo ndio inaweza kupa matokeo katika umbali mrefu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Matokeo ya leo haya tafsiri ubingwa, yanatafsiri tu ubingwa ngao ya jamii. Ligi na mechi 30 na safari ndefu. Inaanza wiki hii lakini itakwenda kuisha mwakani mwezi wa 5. Kwa hiyo ni safari ndefu. Tunahitaji kuwa watulivu, tunahitaji kuwa na mipango mizuri itakayotufikisha kwenye mafanikio mwisho wa msimu.
Kila la heri inshallah President.
Nakushukuru sana.
Shukran sana.
Asante sana.